Waheshimiwa mawaziri, Tanzania imejizatiti kusimamia misingi ya mtangamano wa Afrika. Waasisi wetu waliishi kwa kuzingatia misingi hii. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar wa mwaka 1964 ni mfano hai na uliothabiti wa kudumu wa kusimamia kwa misingi ya utangamano wa Afrika na unadhihirisha kuwa Afrika sisi ni ndugu. Tanzania inajivunia kuwa miongoni mwa wanachama waanzilishi wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika, SADC, pamoja na Afrika Mashariki. Katika kuchangia umajumui wa Afrika na mtangamano, Tanzania inajivunia kuwa mwenyeji wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Watu na Binadamu, Umoja wa Posta wa Afrika na Afrika Mashariki ambayo iko Arusha. Wananchi wetu pia wamechangia katika kusimamia misingi ya umoja wetu, akiwemo Dr. Salim Ahmed Salim ambaye aliwahi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Afrika AU kuanzia mwaka 1989 mpaka mwaka 2001. Huyu ndiye aliyesimamia mageuzi yake ya Umoja wa Afrika na kuleta mabadiliko mengi ambayo tunayaona. Ni heshima kubwa kwetu kwa mwenyeji wa kikao cha kawaida cha nne cha kamati maalum ya kitaalamu kuhusu uchukuzi, miundombinu ya kikanda na ya bara pamoja na nishati. Napenda kuhakikishia kuwa Tanzania itaendelea kuunga mkono ajenda ya mtangamano wa Afrika iliyowekwa na AU. Ajenda ya 2063 inatupa dira ya Afrika tunayoitaka ili kufikia Afrika yenye ustawi na umoja. Utekelezaji wa miradi ya mkakati ya ajenda hiyo ni nyenzo muhimu sana ya kutufanya tuyafikie malengo yetu. Hivyo ndugu washiriki, majadiliano yenu ambayo mtakuwa mkiongozwa na kauli mbiu inayosema kuharakisha maendeleo ya miundombinu ili kufikia malengo ya ajenda 2063 ni muhimu sana kwenye mkutano huu, na hususan kusisitiza azima yetu na kusisitiza azimio la kutimiza matarajio haya. Waheshimiwa mawaziri, ushiriki wa nchi za Afrika na nchi wanachama za AU katika kufikia malengo ya umoja wetu ni mkubwa na wa kupongezwa. Nikitaja mfano wa hivi karibuni, kuzinduliwa kwa eneo huru la biashara la Afrika na kuridhiwa kwake haraka kunadhihirisha azima ya nchi wanachama kuharakisha maendeleo kwa ajili ya watu wake na kuimarisha umoja wetu. Napenda vile vile niwaambieni kuwa misingi ya yote haya itajengwa na uwepo wa miundombinu yenye ufanisi inayotuunganisha nchi wanachama. Naomba niupongeze pia uongozi wa AU kwa kuunda sera na mikakati ya bara la Afrika inayolenga maendeleo endelevu na jumuishi ya bara letu. Mafanikio ya kiuchumi ya Zanzibar kwa mfano, na kwa kiasi kikubwa yanatokana na mwingiliano unaowezeshwa na miundombinu kama kivutio maalum cha watalii, kufikiwa kwake na urahisi wa kufika Zanzibar ni kielelezo kingine cha umuhimu wa miundombinu. Sekta ya utalii hapa Zanzibar inachangia takribani 5% ya pato la taifa, na mchango huo umefika 60% kwa pato la taifa katika baadhi ya visiwa vya Afrika. Jiografia yetu ya kimkakati inaturuhusu kuunganishwa na ulimwengu kwa njia ya anga, kuhusu usafiri barabarani, kuunganishwa kwa sehemu mbalimbali kwa visiwa hivi. Vyote hivi ni uthibitisho mwingine wa umuhimu wa uwepo wa miundombinu na ukuzaji wa uchumi wa bara la Afrika. Zanzibar, kama mnavyofahamu, na visiwa vingine vya Afrika Vitanufaika na fursa kubwa zinazotokana na uchumi wa bluu kupitia uboreshaji wa huduma za usafiri baharini na fursa za biashara katika nchi wanachama wa AU. Kwa kutambua hili, ndugu washiriki, napongeza Kamisheni ya Afrika kwa kushirikiana na taasisi zake na washirika wengine kwa kuandaa mkakati wa uchumi wa bluu ili kusaidia nchi wanachama kutumia fursa hizo za kiuchumi kuongeza tija inayotokana na nyanja zake mbalimbali. Ndugu washiriki, bandari ni lango muhimu, pia ni umuhimu kwa uchumi zetu katika kuhakikisha kuwa biashara na uzalishaji wa ajira kwa vijana wa Afrika. Kuimarisha utendaji kazi na kuboresha huduma za bandari lazima kiwe kipaumbele kikubwa, na nchi wanachama zinaweza kunufaika tu kukiwa na jitihada za pamoja na sio jitihada ya mmoja mmoja. Ninafurahi kusikia kwamba mkakati wa usafiri wa bahari wa Afrika na mkataba wa usafiri baharini wa Afrika yote inalenga kukuza ushirikiano kati ya nchi wanachama, ikiwa ni pamoja na usafiri wa baharini na katika kushughulikia shughuli za bandari. Hivyo ninaomba kutoa wito kwa Jumuiya ya Afrika kufanya kazi na nchi wanachama ili kufikia na kutumia uwezo kamili wa bandari zetu katika kukuza uchumi wetu wa bluu. Waheshimiwa mawaziri, mpango wa maendeleo ya miundo mbinu barani Afrika PIDA ni mpango muhimu kwa Afrika kuwezesha mtangamano wa bara letu katika kukuza sekta ya uchukuzi, nishati, tehama, rasilimali maji inayovuka mipaka ya nchi. Inafurahisha kuona kwamba mapitio ya mwisho na maboresho ya mpango wa kazi wa PIDA ulizingatia mazingira ya kipekee ya visiwa vya Afrika, hatua ambayo ni muhimu katika kuhakikisha kuwa nchi za Afrika ambazo ni visiwa zinakuwa sehemu ya ajenda ya mtangamano wa miundombinu ya bara. Tunapoendelea, kuna haja ya kuongeza kasi katika utekelezaji wa miradi ya PIDA ili kupata manufaa yaliyokusudiwa. Ningependa kutoa wito kwa Kamisheni ya Afrika na washirika wengine barani Afrika na wabia wetu wa maendeleo kuimarisha juhudi za utafutaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi hii muhimu. Mheshimiwa Mawaziri, mkutano wenu pia unatarajia kutoa mapendekezo ya kisera na miongozo ya kimkakati kwa upande wa sekta ya nishati. Afrika ina aina mbalimbali za rasilimali za nishati ikiwemo nishati jadidifu, yani renewable energy. Licha ya uwepo wa utajiri huo, viwango vya upatikanaji wa huduma ya nishati barani Afrika bado viko chini ikilinganishwa na sehemu nyingine za dunia. Ni dhahiri kuwa umuhimu wa kukabiliana na upungufu huo lazima uchukuliwe kwa uzito unaostahili. Ni muhimu kufanya kazi kwa pamoja kama nchi wanachama kubainisha maeneo yenye fursa hizo za nishati na kuwekeza hapo ili Afrika iweze kunufaika na uwepo wa nishati. Tunaipongeza sana sana Kamisheni ya Afrika na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Afrika kwa kutengeneza soko moja la umeme la Afrika AfSEM na mpango mkuu wa mfumo wa umeme wa bara la Afrika CMP. Ningeweza kugusia miradi michache ambayo Tanzania imekamilisha kuunganisha gridi zake pamoja na nchi jirani. Mfano, Tanzania imeunganisha gridi za Tanzania, Burundi na Rwanda. Haya, tunatekeleza mradi wa kuunganisha gridi za Tanzania na Kenya na kwa sasa uko mwishoni kukamilika. Hatua hiyo itatuwezesha kuunganishwa kwa gridi ya Ethiopia kupitia Kenya na Tanzania. Tutaunganisha vile vile gridi ya Tanzania na Zambia, mradi ambao utatuunganisha power pool za kusini mwa Afrika. Vile vile Tanzania na Malawi zimesaini hati ya makubaliano kwa ajili ya kuendeleza mradi wa umeme wa Songwe wenye uwezo wa kuzalisha megawati 180.2 na kuunganisha gridi za Tanzania pamoja na Malawi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kutoa umuhimu wake katika soko la umeme la bara la Afrika kutokana na uwepo wa rasilimali nyingi za gesi asilia, umeme wa maji, pamoja na kuwa na nafasi ya kimkakati kama kiungo cha Afrika na kusini mwa bara la Afrika. Nafasi na hali ya kipekee ya nchi za Afrika ambazo ni visiwa hukwamishwa na ushiriki wao kikamilifu katika baadhi ya programu za Afrika kwenye bara letu hili, ikiwa ni pamoja na kutafuta nishati mbadala. Kwa msingi huo, naomba nipongeze mpango wa Umoja wa Afrika uliojikita katika jitihada ya kusaidia nchi za Afrika ambazo ni visiwa katika kuongeza rasilimali nishati na uwepo wa nishati mbadala, kuzijengea uwezo na kuzisaidia kutafuta rasilimali fedha kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Waheshimiwa mawaziri, kama mnavyofahamu, jiografia ya Tanzania ni ya kimkakati. Inapakana na nchi 8 za Afrika kwa mipaka ya nchi kavu na nchi nyingine 2 kupitia mipaka ya bahari. Kutokana na hilo, Tanzania imekuwa pia lango linalounganisha ukanda wa Afrika Mashariki na ulimwengu. Chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali yake inaendelea kutekeleza miradi ya kimkakati na uwekezaji katika sekta ya uchukuzi ambayo itazidi kuifungua Tanzania kiuchumi na kuiunganisha zaidi Tanzania na nchi majirani katika ukanda huu kwa ujumla. Miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa reli kwa kiwango vya kisasa wenye kilomita 1800 unaounganisha bandari ya Dar es Salaam, Tanzania na nchi jirani za Uganda, Burundi, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tanzania vile vile chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kulifufua shirika la ndege nchini ambalo kwa sasa linajivunia kuwa na ndege 12 zinazounganisha Tanzania na nchi zisizopungua 9 barani Afrika. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imedhamiria kuendeleza sekta ya nishati na katika miaka ya hivi karibuni iliyopita imeanza kuimarisha na kuweka sera na utaratibu wa udhibiti unaovutia uwekezaji kwenye sekta hiyo. Miongoni mwa miradi ya kipaumbele kwenye sekta ya nishati ni pamoja na bomba la mafuta ya ghafi la Afrika Mashariki lenye urefu wa kilomita 1400 linalounganisha Tanzania na Uganda, ambalo litakuwa bomba linalosafirisha mafuta ghafi yaliyopashwa joto yenye urefu zaidi duniani. Pia katika sekta ya nishati uko mradi wa bwawa la kuzalisha umeme wa maji unaoitwa Julius Nyerere Hydropower ambao unakusudiwa kuzalisha megawatt 2115. Hii inatokana na nishati safi kwa ajili ya viwanda ambavyo viko katika ukanda huu. Napenda kuwajulisha vile vile kuwa tarehe 25 mwezi wa 5 ambayo ni siku ya Afrika, marais wa Tanzania, Uganda, Mheshimiwa Yoweri Museveni na Dr. Samia Suluhu Hassan walizindua kwa pamoja mradi wa umeme wa maji wa Mrongo Kikagati, mradi wa pamoja wa nishati kati ya nchi hizi mbili uliojengwa kwa rasilimali ya maji pamoja, rasilimali ya maji ya pamoja katika mto wa Kagera. Waheshimiwa mawaziri, mipango hii ya miundombinu na nishati inathibitisha dhamira ya serikali ya Tanzania katika kuchochea maendeleo ya sekta hizi mbili. Pia kipaumbele kinachowekwa na Tanzania kwenye miradi yenye sura ya kikanda na Kiafrika katika utekelezaji wa sekta hizi. Kwa kuzingatia haya yote, mawaziri na taasisi mliokutana hapa leo, mnayo nafasi muhimu sana katika kufikia matarajio ya mamilioni ya Waafrika ya kuwa na miundombinu ya uhakika, huduma ya nishati ya uhakika na iliyoendelevu, ya kisasa na yenye bei nafuu. Juhudi zetu za pamoja ni muhimu kuleta mabadiliko tunayoyatarajia, kuongeza wigo wa upatikanaji wa nishati, Kuunganisha nchi zetu kwa miundombinu ya barabara na miundombinu ya kiuchukuzi. Hapo awali, Waheshimiwa mawaziri, nilizungumza ajenda ya 2063 ya kuwa Afrika yenye nguvu katika nyanja za kimataifa. Katika hili ningependa kupongeza hatua ya Umoja wa Afrika kukubaliwa kuwa mwanachama wa G20. Pia ni upongeze umoja wetu na uongozi wa Commission kwa juhudi zao kubwa za kuhakikisha kuwa Umoja wa Afrika inakuwa mwanachama, hatua ambayo itaipatia Afrika sauti kubwa zaidi katika kukabiliana na changamoto zake zinazotukabili duniani. Mheshimiwa Mawaziri, kabla sijahitimisha hotuba yangu, na kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa niaba ya wote mliopata fursa hii, na kwa moyo wa huzuni kutoa salamu za pole kwa serikali, kwa watu wa Libwana, watu wa serikali ya Morocco kufuatia majanga makubwa yaliyowakumba, majanga makubwa ambayo yalipelekea kupoteza maisha ya watu, ndugu zetu, rafiki zetu wa karibu na majirani zetu. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu mapumziko mema wote waliotangulia mbele ya haki. Aidha, tunawatakia majeruhi wote uponyaji wa haraka ili waweze kurejea kwenye hali zao. Mheshimiwa Mawaziri, Zanzibar ni maarufu kote duniani. Ni kivutio cha utalii chenye utamaduni wenye historia kubwa. Ninawaasa mtumie fursa hii ya uwepo hapa Zanzibar kuitembelea Zanzibar. Nilikuwa nazungumza na Dr. Amani hapa, akaniambia amekuja muda mchache, anatamani arudi tena. Na mimi nikamwambia ukirudi, take a week, stay in Zanzibar, go around. If you can go to Kilimanjaro, go to Serengeti, go to Ngorongoro. And I'm happy she has promised me she'll be coming back later after this session. Kwa naomba niwakaribishe tena kutembelea vivutio hivi, kuchangamana ili muondoke na kumbukumbu nzuri mkiwepo hapa Zanzibar. Natumaini kwamba mtapanga tena kuja Zanzibar siku za usoni katika mikutano au kwenye safari binafsi.